Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa KTV Online. Kama kawaida, unajua tuko katika mishamishi ama shamra shamra za Eid el Hajj. Tunapozungumzia Tanzania, hatuachi kutaja Tanzania visiwani, Zanzibar, mji wa kitalii. Katika sikukuu zote Tanzania, mji ambao unaitendea haki sikukuu ni Zanzibari. Bila shaka unafahamu. Hapa nilipo ni viwanja vya Mnazi Mmoja. Kama unavyoona watoto wanaenjoy, na siku zote unaambiwa sikukuu ni watoto, wale vizuri, wavae vizuri, waende kutembea. Asante sana kwa wazazi ambao mmewatendea watoto wenu haki, mmewanunulia nguo na kuwaleta maeneo kama haya kwa kuenjoy na kujivinjari na kusherehekea Eid al-Hajj. Kama kawaida, naitwa Khadija Hassan. Nitakwenda kuongea na watoto wawili watatu, lakini pia wakubwa ama wazazi waweze kutuambia wamefurahia vipi sikukuu hii hapa nzuri, sikukuu takatifu. Unatizama KTV Online. Hakuna unapenda kuja viwanja vya Mnazi Mmoja, unapenda nini na nini na nini hapa?
Kuna michezo mizuri tofauti tofauti.
Na toka umekuja umecheza michezo mingapi?
Toka nimekuja nimecheza michezo miwili kwa sasa.
Mchezo wa kwanza umecheza mchezo gani?
Bembea.
Bembea. Umebembea? Hauogopi?
Nimekuja kuwaleta wanangu watoto wangu.
Waleta watoto wako?
Muda wangu si unajua tena umekwisha.
Na
Sasa hivi zamu ya watoto hawa wanangu wawili, Aida na Aifat.
Aida na Alfa.
Naam.
Kama tunavyojua sikukuu ni watoto. Hebu tuambie sikukuu ya mwaka huu wewe unaonaje tofauti na mwaka jana?
Aiwa, sikukuu ya mwaka huu imeluzi sana kutokana kimefunguliwa kiwanja kipya Fumba kwa Bakhresa huko. Hata mimi jana nilikwenda nikaona watu wengi sana, mazuri.
Ulikwenda Fumba jana? Mambo mazuri.
Kwa hiyo wengi wamehamia Fumba huko.
Sawa sawa.
Na unajua kipya kinyemi tena.
Sawa sawa.
Ndio maana huku kaona kidogo population ya watu imepungua.
Tukizungumzia swala la usalama toka Idi ya kwanza, Idi ya pili, leo Idi ya tatu, unazungumzaje kwa swala la usalama?
Usalama alhamdulillah unakwenda vizuri. Askari wamejipanga vizuri kwenye vyombo na vile vile watu na mali zao kidogo alhamdulillah.
Bwana, huu ni mmoja kati ya watoto ambao wanasherehekea siku ya Eid el Hajj hapa viwanja vya Mnazi Mmoja. Kama nilivyokuahidi, siko hapa, nikitoka hapa naelekea Fumba ambako nitakutana na mwenzangu Hashim Ibwe. Endelea kuenjoy.
Naam, Bi Khadija, karibu sana katika viwanja vya Fumba. Hii leo sherehe za Eid el Hajj zinaendelea hapa kama kawaida, na ni siku ya tatu tangu ambapo watu wameanza kufika katika viwanja hivi. Mwitikio bado umeendelea kuwa mkubwa, lakini hii leo pia kuna vitu vingi sana vimeendelea kujiri. Lakini hapa safari hii utakutana nami kama ambavyo umewajuza awali. Mimi naitwa Hashim Ibwe. Sherehe zikiwa zinaendelea pia nikwambie Eid Mubarak, assalamu alaikum, na karibu sana tushereheke hapa katika viwanja vya Fumba.
Fumba mimi ndo kwetu, nimezaliwa hapa.
Fumba sasa hivi ilivyo shari shwari.
Yaani shwari alhamdulillah.
Mambo yanakwenda vipi hapa? Umeionaje sikukuu ya leo? Sikukuu ya ngapi kwa hapa hapa?
Mimi naona kama ya tatu hivi.
Ndo tangu zimeanza kusherehekea umekuwa ukija hapa.
Nauza ice cream pale alhamdulillah.
Mambo yanakwenda Na zenyewe za Bakhresa.
Ndo kama hivyo. Za hapa hapa mitaani bwana.
Haya ni fursa kwa kila mtu, si lazima ziuzwe za mwenyewe mwenye eneo lake.